Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli jana tulimsikia rais akizungumzia kuhusu ajenda za serikali, wabunge wake hawaziuzi. Ndio haya niliyazungumza ndani ya Mombasa. Wabunge tulionao wa UDA hawana ajenda za chama cha UDA. Na hii Rais William Ruto utafeli kwa sababu wabunge tulionao Mombasa wana ajenda zao. Ndio mimi nakwambia William Ruto, watu wamekuwa waoga kuuza chama cha UDA kwa sababu hawa uliotuwekea wanakontroliwa na count capture, wanakontroliwa na count capture, na watu wametishika kwa sababu hawatetei mtu yoyote, wao wanaangalia maslahi wao na count capture. Leo angalia Mheshimiwa Sarai yale anayozungumza hayaingia akilini. Leo yeye amesahau kama alisundugwa Mama Ngina na hao hao kina Ali Hassan Joho na kufanyiwa madhila kila aina ndani ya Mombasa. Sarai, huna haya wewe, wala huoni vibaya. Leo uliwafungulia ma MCA mabodi wako wapi? Ma MCA wenyewe pia wanalia, wale walioanguka, ma MCA walioanguka wenyewe wanalia, wanakulalamikia pia unawakimbia. Je, sisi tuliofanya kampeni UDA utatujua wewe Sarai? Kwa hivyo Sarai, wewe wateka maji na kikapu. Sarai wateka maji na kikapu. Ajenda zako Sarai zitafeli, kwa sababu wale wale walikuwa twasema wakidhulumu wananchi, wewe nawe wataka kuendeleza dhulma Sarai. Kwa hivyo Sarai, huna lolote utakalobadilisha huu mjitamaa kama utashikana na hao jamaa, hupati. Mimi nakwambia hupati. Leo wale waliokufa na UDA unawakimbia, uenda fuata kina Ali Hassan Joho, watauza chama wapi cha UDA? Leo kama mumeshindwa kuuza chama wewe Sarai, Mohamed Ali, Miraji, mumefeli. Nyinyi mwakontroliwa na count capture. Juzi tu ndugu yetu Dr. Mkeni alivyosundukwa nyote mumekimbia. Je, sisi tuliouza UDA tutakubali kweli masala hayo? Kwa hivyo William Ruto, Mombasa utafeli kama watu nao nilikwambia badilisha watu Ruto. Hawa hawatufai. Mohamed Ali wala Sarai wala Mama Haki, sijui ni haki gani anayoipigania yeye Miraji. Kwa hivyo hawa hawezi kuuza ajenda za UDA, hawa afadhali uambie wauze ajenda za ODM. Sarai amefeli pakubwa na Mohamed Ali. Leo kama yuenda kuweka vikundi vya kina mama, yuwapata 200,000 300,000 na pale pale ndani ana mabroka wake, yuenda chukua kitu kidogo tena kwa wale kina mama. Yote tuko nayo, tutayasema sisi hayo. Kwa hivyo hii ni fedheha kwa UDA na la Mombasa. Na lao Mohamed Ali kaa akasema atakupigania ubunge tena Nyali ataanguka. Licha ya ugavana hana ajenda na mwananchi wa Mombasa County Mohamed Ali. Wala Sarai hawana ajenda. Ajenda yao ya kukalia madaraka. Ruto akija na wao utawaona. Gachagua akija utawaona. Lakini ajenda za UDA hawauzi William Ruto hawa. Failure. Kwa hiyo ndugu yangu Sarai usijisumbue. Leo kama ingekuwa fursa unaipata na umechukua wale waliouza chama na ikawa unaendeleza kuuza chama, ingekuwa uko mbali wewe Sarai. Lakini akili hiyo huna Sarai. Wewe wajionyesha kama waweza kila kitu. Mwanadamu hawezi kutosheka na kila kitu. Kwa hiyo Sarai wewe umefeli. Kesho utakuja tena profesa sijui nani NATO, watu watakukataa Sarai kwa sababu huna ajenda na raia. Ajenda zako ni mabwenyenye. Kina Hassan Joho hawawezi kukufanya wewe kampeni kwa kali ya ugavana, hawawezi. Sarai utafeli pakubwa. Ndugu zanguni, huyu Dan Manyala amefeli pakubwa mno, kwa sababu ndio waziri wa miundo misingi mpaka kusimamia hizi security light. Leo sehemu nyingi Old Town, Jomvu, Changamwe hakuna mataa. Naye alikuwa nikikwambia Dan Manyala hufai, Dan Manyala hufai. Leo umeweka watu wengi katika sekta hii, watu wanafanya nini? Wewe umeweka ofisini Dan Manyala bwana Maisi, barabara mbovu za county government, mbona msitengeze wewe na Mheshimiwa Abdul Swamad? Kwa hiyo ndugu yangu Dan Manyala umefeli, umepewa kazi lakini hatuoni natija yako unayoifanya kwa mwananchi.
Leo njoo Amani Primary. Juzi nimezunguka mpaka Mishomoroni, barabara mbovu. Kisauni barabara mbovu. Nyali, wewe Dan Manyala wafanya kazi gani na ofisi? Leo Mombasa vipanga vimezidi. Juzi Jomvu vijana wawili wameuliwa usiku. Dan Manyala uko wapi? Mataa hamna security light. Wewe ni mtu umekuja kuchuma Dan Manyala. Nasikia uchungu sana. Leo kama barabara ni mbovu, mataa hamna, security light utapata wapi? Usalama. Na usalama ni mataa. Leo Dan Manyala unakaa ofisini na bwana Maisi, hakuna kazi yoyote unaifanya kwa mwananchi. Mimi nakuomba Mheshimiwa Gavana, kama kweli wataka kutendewa kazi, badilisha waziri wa michezo ndani ya Mombasa County. Badilisha waziri wa michezo ndani ya Mombasa County. Badilisha waziri wa environment ndani ya Mombasa County. Badilisha. Badilisha mtoto wa Odinga. Hakuna kazi yoyote anayoifanya ndani ya jimbo la Mombasa. Mandhari gani atatupatia? Kwa hivyo Mheshimiwa Gavana, badilisha, ndipo pengine uende ukapata utendakazi. Lakini kama mawaziri ni hawa kina Dan Manyala, hakuna kitu. Dan Manyala amefeli pakubwa. Waziri wa maji ndani ya Mombasa County afanya kazi gani? Kama maji hakuna na huku mwatupandishia maji. Wewe gavana vipi boss? Maji huna kaunti yako, alafu apandishia raia maji pesa. Fanaleki. Kwa hiyo ukosefu wa ajira ndio vijana wanapoteza maisha. Ndio tumeyashuhudia Jomvu. Lakini wapi? Hakuna mikakati yoyote ya viongozi tulionao. Viongozi tulionao kununulia vijana migoka, unga. Hiyo ndio ajenda yao, lakini vijana kuwatafutia ajira kwa bunia hamna. Kwa hiyo gavana umefeli pakubwa mno. Leo unatuambia utanunua mashamba. Una pesa gani gavana wewe ya kununua mashamba uganyie raia? Isipokuwa uweke ushirikiano na serikali kuu, watu wanunuliwe ardhi wagawanyiwe. Leo unadanganya wananchi wa Mombasa utanunua ardhi. Ardhi una pesa gani za kununua ardhi? Kama miundo misingi umeshindwa kutengezea wananchi, leo utanunua ardhi wewe gavana? Wacha kuhadaa wananchi wa Mombasa County. Kwanza ungalitengeza Mombasa Municipal Stadium gavana. Na mawaziri wako hao hakuna utendakazi wote wanaofanya. Ni wewe unapokwenda wamekaa nyuma kama mabodyguard. Mawaziri wa Mombasa County ni mabodyguard wa gavana wa Mombasa. Hamna kazi wanaoifanya. Kwa hivyo mimi nasikitika mwananchi wa Mombasa County anavyodhalilika ndani ya Mombasa leo mpaka leo basari za county hazijatoka. Alafu mahada watu. Kitu cha mwisho nasikitika kwa gavana wa Lamu. Leo gavana wa Lamu huna haya Bwana Issa Timamy, watoto wako wote wanasoma Mombasa County na wamepita. Wale ndugu zetu wa Lamu wamepata maksi 200 100 nao wameanguka. Wameanguka wawanyima basari. Gavana, elimu hii wanataka uiboreshe, wewe unawaua wakazi wa Lamu kwa kuwanyima basari. Leo dhulma unawafanyia wakazi wa Lamu ni kubwa sana Mheshimiwa Timamy. Leo kwa nini unawanyima vijana basari kwa maksi tu, na unajua Kenya nzima imeanguka, wa vijana wako wamesoma Sheikh Zayed hapo wamepita ndio na scholarship, lakini wenyeji wa Lamu unawaua kifikra, kielimu wewe. Shukran sana ndugu zanguni.